Kaimu mkurugenzi wakala wa barabara Injinia Fauzia Sindi Hassan amesema hayo kufuatia kufanya ziara katika barabara ya Kinyasini na Nungwi. Amesema baadhi ya wananchi hawafuati sheria zilizowekwa na kuving'oa baadhi ya viguzo kwa kuendelea ujenzi, kuweka biashara zao pembezoni mwa barabara na kuweka vifusi, jambo ambalo ni kinyume na sheria.
Hifadhi ya barabara inatoka kutoka katikati ya barabara mpaka, yani ni mita 15 kutoka katikati ya barabara. Mita 15 hizo hazitakiwi kuwekwa kitu chochote, zinatakiwa ziwe safi. Ndani ya barabara ya Kinyasini mpaka Mkokotoni tunaona kabisa watu wameshalipwa, wanarudi tena kwenye hifadhi ya barabara.
Sheha wa shehia ya Kinyasini Muhammad Usi Kheri na sheha wa shehia ya Kikobweni Makame Simayo wamesema watatoa elimu hiyo kwa wananchi kuwaelezea juu ya umuhimu wa alama zilizowekwa.
Lakini barabara haijeshi hapo. Kesho kutwa inakuja barabara nyingine, tunazingo nyumba zenu, nyumba zilizokuwa zimelipwa ndio zishalipwa. Na nyumba nyingi zote za Kinyasini zimelipwa. Kuna baadhi ya watu wengine wanadai nyumba zao kwa hazijalipwa, na hizo nyumba zote zimeshalipwa. Wamejenga kinyume cha taratibu. Hivi sasa hivi wanajenga kinyume cha taratibu, kwa tunaona barabara ndio imekwisha.
Watahadhari kwa ajili ya kuongeza zile nyumba zao kuja barabarani kwa usalama wao na usalama wa watoto wao na usalama wa watu wengine. Alafu pia zikija zikivunjwa tena kama wameongeza, na hisi hawatolipwa, itakuwa hasara juu yao.
Hapa mmoja wa wananchi amesema atafuata sheria hizo ili kuondosha usumbufu na kueleza wenzao ili kuipa nafasi barabara na wapita njia waweze kutumia barabara hiyo bila usumbufu.
Tumezipokea na tutazitekeleza kwa ukamilifu na tutawahimiza wenzetu waondoshe kila kitu.
Amur Khamis, ZCTV Habari.